Naam, shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Kenya leo ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu almaarufu kama Alzheimers kwa lengo la kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo. Wizara ya Afya imesema kumekuwa na ongezeko la visa vilivyothibitishwa vya ugonjwa huo huku ikitoa wito wa elimu ya umma na kupunguzwa kwa unyanyapaa ambazo ndizo changamoto kubwa zaidi katika kukabiliana na ugonjwa huo. Waathiriwa wa ugonjwa huo hupoteza kumbukumbu mbali na kuonekana kuchanganyikiwa.
Gladys Wanjiku ni mtunzi wa mwathiriwa wa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ambaye ni mumewe. Anasimulia jinsi mumewe alivyoanza kuonyesha dalili za kupoteza kumbukumbu akiwa na umri wa miaka 45. Wanjiku anasema imekuwa safari yenye masumbuko mengi, kwani mumewe ambaye ni mwalimu aliyestaafu hakumbuki chochote.
He had to go on early retirement 2018 because with this condition, normal day to day going on, you cannot do them because of the memory loss. You cannot remember what you taught. You can't even remember the classes you are teaching. So he had to go on early retirement 2018. And after his retirement, he now even started getting lost. He couldn't even find his way home.
Wanjiku anasema unyanyapaa ndiyo changamoto kubwa zaidi anayokumbana nayo, kwani jamii haina ufahamu kuhusu ugonjwa huo.
Once you know what the condition is, I think the first thing that you need to do is acceptance. You see, once you accept it is a condition that cannot be reversed, then you do the best that you can for this person, because these are people, they are still people, and their dignity really needs to be checked. So you treat this person just like you really want to be treated, and as a person, even if he has lost his mind, he has lost his memory, he's still a human being.
Wanjiku anasema amekuwa akimpoteza mmewe siku baada ya siku, hali inayomtia majonzi.
But when people get dementia, in fact, we call it a slow goodbye. You lose a part of this person every day. So like this week he was able to do this, next week he cannot. So we just wait for whatever happens and we deal with whatever happens when it happens.
Wanjiku ni miongoni mwa Wakenya walioathiriwa kwa njia moja au nyingine na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu almaarufu Alzheimer dementia, huku ulimwengu ukitenga siku hii kuadhimisha ugonjwa huo. Wakati wa maadhimisho yaliyoandaliwa katika taasisi ya mafunzo ya matibabu jijini Nairobi, afisa wa afya ya akili katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Karanja alisema ripoti kuhusu ugonjwa huo ya mwaka 2020 iliashiria kwamba ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo kwa wingi.
So it's a disease that is actually of growing interest and has a significant impact, both physically, psychologically, socially, to the people it affects and to the society. Hence the need to educate people, to create more awareness and to participate in the global agenda and local agenda on how to prevent, care for these persons and include them in our health packages.
Wadau wanaitaka serikali kuwapa ruzuku watunzi wa waathiriwa wa ugonjwa huo ambao hutumia pesa nyingi kugharamia matibabu.
Like issues of diapers for the caregivers, issues of medication, because a lot of these things are very expensive. And even getting their diagnosis only, and you can see we are talking about the post-diagnosis condition, how to support the people after they have been diagnosed with the condition. It is important that these families are able to access care.
Siku ya ugonjwa wa Alzheimer huadhimishwa tarehe 21 mwezi Septemba kila mwaka. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.